Mwaka jana nilitembelea maonyesho haya ya 46. Mwaka huu ni maonyesho ya 47, nimeweza tena kutembelea mwaka huu. Naweza kusema pasipo shaka kwamba mafanikio, naona kuna mwendelezo wa mafanikio tuliyoyapata mwaka jana. Banda letu nimefurahi kuona likitoa elimu kwa wananchi ambao wanatembelea hapa, kwa sababu lengo la Tume ya Ushindani ni kuendeleza ushindani wa haki katika uchumi wetu. Kwa hiyo wananchi wanapewa elimu mbalimbali kuhusu bidhaa bandia na mambo mengine. Na ni muhimu sana chombo kama hiki Tume ya Ushindani katika uchumi, na hasa tunapoingia sasa kwenye soko huru la biashara la Afrika, kwamba tuondokane na bidhaa ambazo ni bandia katika masoko yetu. Na ni muhimu wazalishaji wote wakaelewa kwamba tunaingia katika ushindani. Ushindani sio wa Tanzania tu na sio wa kikanda tu Afrika Mashariki ama nchi za kusini mwa Afrika SADC kama tulivyozoea, lakini tunaingia, Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinaingia katika ushindani wa bara zima la Afrika. Kwa hiyo nafurahi kama mwenyekiti wa Tume ya Ushindani kuona kwamba wafanyakazi wa tume wanatoa elimu kwa wananchi ambao wanatembelea banda hili. Nimefarijika zaidi kwamba tumepiga hatua kulinganisha na mwaka jana, kwa maana ya kwamba mwaka jana kipindi kama hiki tulikuwa na ofisi makao makuu Dar es Salaam na kanda Dar es Salaam. Lakini sasa hivi tuna ofisi katika kanda tatu. Kaskazini kule Arusha tumefungua kanda ya kaskazini. Kanda ya Ziwa Mwanza tuna ofisi vile vile jijini Mwanza. Lakini vile vile kwa kanda za nyanda za juu kusini tuna ofisi vile vile kule Mbeya. Haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunasogeza zaidi huduma zetu karibu na wananchi. Kwa kama mwananchi, nitoe wito kwa wananchi, kama wataona kuna bidhaa zozote ambazo wanazitilia shaka, wasisite kutoa taarifa kwetu. Na wale wananchi ambao wanataka muunganiko wa makampuni yao ambao unahusisha muunganiko wa zaidi ya bilioni 3.5, wasisite kuja kutuona ili miunganiko hiyo ifanyike kwa mujibu wa sheria. Na vile vile tuendelee kupiga vita bidhaa bandia na bidhaa ambazo zinaingilia hati miliki za watu wengine. Hiyo ndio mwito wangu. Tunatoa elimu na tuna siku ya mtumiaji kila mwezi Machi ambako huweza kutoa elimu kwa wananchi kila mwezi Machi ya kila mwaka. Tuna siku ya bidhaa bandia ambayo inafanyika mwezi Juni, tumefanya. Mwaka huu mwezi Machi tulikuwa Mbeya, siku ya mtumiaji mwezi Machi tarehe 5. Ilikuwa tufanye tarehe 15 Juni, lakini kwa sababu kwa Tanzania ilikuwa ni siku ya budget, tulifanya siku mbili kabla tarehe 13 Juni kule Dodoma kuhusu bidhaa bandia, na wananchi waliweza kujionea namna gani bidhaa bandia ziko, pikipiki za magurudumu matatu, ziko pikipiki za magurudumu mawili. Walikuja kuona bidhaa mbalimbali feki za spare za magari, mafuta, vilainishi na kadhalika. Tatizo lipo lakini linatatulika, na ndio kazi ya tume. Tupo ya kuelimisha. Ndio maana tunatoa mwito pale mwananchi atakapotilia shaka bidhaa na kugundua ni bidhaa feki, atoe taarifa kwenye ofisi zetu za hizo kanda. Nimesema kwa Dar es Salaam, tuko Dodoma, tuko Arusha, tuko Mbeya, Na tuko vile vile jijini Mwanza.